Maeneo kame ya Ukambani wakapiga hatua kubwa kutokana na uvumbuzi wa mbegu zinazostahimili ukame na zinazochukua muda mfupi kunawiri. Wakizungumza katika hafla ya nyanjani kutathmini uwezo wa pembejeo mpya ya za mbaazi maalum iliyozinduliwa na idara ya kuzalisha mbegu ya KALRO na kuibatiza Mituki yaani upesi, wadau hao pamoja na wakulima waliokuwa wakijaribu uwezo wa mbegu hizi wamesema hii ni hatua kubwa inayowezesha wakulima kujimudu kutokana na kufeli kwa mimea mara kwa mara kutokana na uhaba wa mvua. Majaribio ya mbegu hii yamefanyika katika eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni, na yanatarajiwa kusambazwa kwenye maeneo mengine yanayopata mvua chache humu nchini.
Mbeleni nilikuwa nalima pigeon peas zile zingine, lakini saa hii kuna hii imetokea mpya inaitwa Mituki, ndio nimeipanda na inakuwa kwa haraka. Mbegu yake ni kubwa ukilinganisha na zile zingine, na pia ile nini yake ni kubwa. Ile inatoa mbegu inakuwa ni kubwa na ni nono na kuitoanisha ni rahisi, na pia haina magonjwa kama zile zingine. Hainanga magonjwa mingi. Ninaipenda juu kwa hiyo kukua haraka. Tumeanza kukula, hatuna kununua chakula kwa duka.
We are supporting farmers to adopt to the drought-tolerant crops of cowpeas, pigeon peas, and green grams. Currently, we are supporting the cooperative in promoting the new pigeon variety, Mituki pigeon variety, which is bred by KALRO. And as an organization, we have ensured that there is availability, access to seeds to the farmers. We train them. Mituki variety is a new pigeon pea that has been bred by KALRO, and we are promoting the new variety to the farmers because it's a drought-tolerant crop, and so most of the farmers have adopted the new variety, and the cooperative ensures that there is accessibility to the seed.